Ndugu zangu, tufunguke sana, tupige kelele, mali zetu zinapora. Tulipata uhuru kwa kumuondoa mkoloni mweupe, tukasema bye bye. Lakini saizi viongozi wetu wamegeuka kuwa wakoloni weusi wakishirikiana na wakoloni weupe, wanauza mali asili zetu. Wameuza Ngorongoro, wameuza Loliondo, wameuza machimbo madini. Sisi hatuoni faida yoyote, hakipo. Miaka 62 kweli hivi, miaka 62 kweli hatuna wataalamu wetu ambao wanaweza kuendesha bandari mpaka tuweke huko. Na elimu yetu ni ya hovyo. Sasa niwaambie, juzi kesi karibuni tatu Tanzania imeshindwa. Tuna profesa wetu mmoja anaitwa Mruma, alienda kusimamia kesi nchi za nje, kapigwa na kijana aliyemaliza degree, kijana mdogo, kamgaragaza, ambaye huyo ni profesa anafundisha chuo kikuu, kagaragazwa na kijana mzungu. Elimu tunayo kweli? Hawa tuliowafundisha wako sahihi? Aibu, aibu kubwa tunayo. Elimu yetu sio sahihi, wala haina ushindani wowote katika nchi yoyote, hata Afrika hii. Hivi mtoto anakaa darasani, darasa lina watoto 300, yuko mle, vumbi kama hii, mwalimu anafundisha hata mahali pa kusimama hamna. Halafu hata akitoa test anaogopa, anatoa hata maswali mawili. Wakishafanya anasema haya, badilishaneni, sahishaneni wenyewe. Tunaipeleka wapi hii elimu? Vituo vya afya hoi, maji bei juu, umeme bili juu, tunatesana wenyewe. Tanzania tuna kesi nje zenye thamani ya trilioni 5.2 trilioni, na hizo lazima tuzilipe. Sasa ukizilipa manake maendeleo kwetu hayapo. Bajeti ya mwaka huu iliyopitishwa asilimia 67.5 ni kulipa madeni, unabakiwa na asilimia 30 ambayo iliyobaki ni kulipa mishahara ya watumishi. Tutafika katika utaratibu huu. Ufujaji wa mali umekuwa mkubwa, trilioni 6. Mdhibiti na mkaguzi wa mahesabu anasema zimepotea. Sasa hizo trilioni 6 zingefanya maendeleo mangapi? Zingejenga vituo vya afya vingapi? Zingejenga zahanati ngapi? Tungejenga shule madarasa mangapi na madawati na kila kitu. Shule hazina vitabu, shule hazina maabara, shule hazina kitu. Ni hadithi tu kwamba shule iko pale, lakini elimu inayotolewa pale inachekesha. Na hii mpaka chuo kikuu. Unaenda chuo kikuu watu wamejazana kwenye darasa, mwingine anasimama dirishani anaanza kuandika hivi, huyu ana degree, anakuja hapa na degree. Na maana hiyo haipo. Walimu wenyewe wamekuwa frustrated, mishahara zero. Halafu nasema na mtoto wangu yuko chuo kikuu. Hamna kitu namna hiyo.